Agasti 16 mwaka 2024, nikiwa katika makao makuu ya serikali pamoja na nchi. Kwanza tuanze kujua kile ambacho kinaendelea kwenye eneo la mapigano. Hivi sasa watu wengi najua mnatamani kujua nini ambacho pengine kinaendelea huko na hasa kwenye lile eneo la Kursk. Lakini kabla tuende huko Kursk, nataka niwaambie Urusi imefanya mashambulizi kwa kutumia rocket kote nchini Ukraini, na hii ni kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na Wizara ya Ulinzi ya pale Urusi, ambapo idadi ya watu waliofariki inatofautiana kutoka eneo moja hadi eneo jingine. Mamlaka za kanda zimeripoti leo Agasti 16 kwamba mashambulizi ya Urusi nchini Ukraine kwa siku iliyopita yamesababisha vifo vya zaidi ya raia 7 na kujeruhi wengine 25 wakiwemo watoto. Lakini inaripotiwa kwamba Urusi ilishambulia Ukraine kwa kutumia makombora matatu aina ya Iskander M. Katika mkoa wa Donetsk watu watatu waliuawa na wengine watano kujeruhiwa katika mashambulizi ya Urusi. Gavana wa eneo hilo anaitwa Vadim Filashkin amezungumza. Mwanaume mwenye umri wa miaka 39 na mwanamke mwenye umri wa miaka 60 wanasemekana kuuawa katika shambulio la mabomu huko Velko Ominiaske jioni ya Agasti 15, ambapo mwanaume mwenye umri wa miaka 37 pia aliuawa mapema katika kijiji cha Mykolevika. Watu wengine watatu walijeruhiwa katika mkoa wa Novoholdrivka na wawili katika mkoa wa Kostiantynivka. Hii ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na gavana huyo. Kwenye mkoa wa Kharkiv, mashambulizi ya Urusi yameua watu wawili na kujeruhi 12. Gavana Oleh Syniehubov ametoa taarifa hiyo, lakini watu wengine wawili wanadaiwa wamefariki dunia, ikiwa ni mwanaume mwenye umri wa miaka 45 na mwingine 58, pamoja na wengine 6 wamejeruhiwa, ambapo mashambulizi hayo yalifanywa na Urusi majira saa 3 na dakika 30 za usiku, ambapo shambulio hilo lilishambulia katika kijiji cha Pyrokolini, ambacho pia walishambulia eneo ambalo kulikuwa kuna ghala la silaha na kusababisha moto mkubwa kuwaka. Watu wengine 6 akiwemo mtoto alijeruhiwa karibu saa 6 mchana ya Agasti 6 baada ya shambulio la Urusi katika kijiji cha Zolochiv. Lakini pia mashambulizi ya Urusi dhidi ya mkoa wa Kherson yaliua mtu mmoja na kujeruhi watano akiwemo mtoto, kwa mujibu wa gavana Oleksandr Prokudin. Lakini miundombinu muhimu kama vile umeme, vifaa vya usafiri, lakini pia maeneo ya kutolea huduma za kibinadamu, nyumba pamoja na majengo mengine yanatajwa kwamba yameharibiwa vibaya mno. Lakini pia kwenye mkoa wa Sami, mashambulizi ya anga dhidi ya jamii ya Krasnopillya yaliua mtu mmoja na kujeruhi watu wengine watatu, na hii ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na utawala wa kijeshi katika kanda hiyo. Kwenye mikoa ya Dnipropetrovsk, Kiev, Kirovohrad, Luhansk, Mykolaiv na Zaporizhzhia pia kumesikika mashambulizi makubwa, lakini huko inadaiwa kwamba hakuna mtu ambaye amefariki dunia, lakini wapo waliojeruhiwa. Huo ndio mwenendo wa Special Military Operation katika eneo la mapambano kati ya Urusi pamoja na Ukraini. Sasa nimekuja na ripoti moja hivi ambayo natamani wote tuweze kuijua. Moja kati ya sababu za Ukraine kufanya uvamizi pale Kursk ilikuwa ni kumchonganisha Bwana Vladimir Putin pamoja na wananchi wa pale Urusi. Sasa hali inakwenda kinyume chake. Unaambiwa ukitaka Warusi wakutoe roho, wewe uwaambie kwamba wamtoe Putin madarakani. Yaani mtaingia ugomvi kama wa Vietnam kizazi hadi kizazi. Yaani hii ni sawasawa na kuambia Wanyarwanda wamuondoe rais wa pale Rwanda Bwana Paul Kagame. Sasa kwa mujibu wa takwimu ambazo zimetolewa leo Agasti 16, 2024, zinasema watu 4 kati ya 5 nchini Urusi wanamwamini Bwana Vladimir Putin kupita maelezo. Katika asilimia 52 za wale waliohojiwa wamesema wanapendezwa na namna serikali ya Urusi inavyotekeleza majukumu yake, wakati asilimia 58 wanasema wanapenda sana utendaji kazi wa waziri mkuu wa pale Urusi Mikhail Mishustin, hii ikiwa ni takribani ongezeko la asilimia 2 kwa mujibu wa takwimu ambazo zilitolewa hapo awali. Kiwango cha kumwamini Rais Vladimir Putin miongoni mwa Warusi kimeongezeka kwa asilimia 2 na kufikia asilimia 80 kulingana na takwimu ambazo zimetolewa na taasisi ya maoni ya umma inayofahamika kama FMOFOM kati ya Agasti 9 hadi Agasti 11 ambayo iliwahoji watu wazima 1500. Nikinukuu taarifa ambazo zimetolewa kwa mujibu wa taasisi ya maoni ya umma, wakati walipoulizwa kama wanamwamini Putin, asilimia 80 ya washiriki wa kura hiyo walisema ndio wanamwamini, ikiwa ni ongezeko la asilimia 2. Pia idadi kubwa ya watu au zaidi ya asilimia 80 wanasema wanapenda namna ambavyo Bwana Vladimir Putin anaiendesha nchi na namna ambavyo anashiriki kuwadhibiti hao watu wa kimagharibi. Kwa hiyo jumla ya asilimia 52 ya waliohojiwa walisema wanaidhinisha jinsi serikali ya Urusi ambavyo inatekeleza majukumu yake. Yaani kimsingi pale Urusi ni kwamba wanamwamini Bwana Vladimir Putin kuliko maelezo mengine yeyote yale, na ndio maana huyu jamaa ameendelea kupendwa zaidi na hao watu wa pale Urusi. Lakini pia taarifa nyingine ambayo nimeona pia inasambaa sana na inazungumzwa sana ni kuhusiana na lile swala la mashambulizi kwenye ile Nord Stream. Mnafahamu kumekuwa na ripoti nyingi sana ambazo zinaelezea kwamba kwa mujibu wa taarifa zinaeleza kwamba lile bomba la gesi la Nord Stream ambalo lilishambuliwa pale Urusi, wanasema kwamba Ukraine ndio ambalo walilipua bomba hilo, lakini kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa inadaiwa kwamba watu ambao walilipua bomba hilo ni watu wa Marekani. Balozi wa Russia nchini Marekani Anatoly Antonov ameituhumu Marekani kwa kujaribu kuhamisha lawama za uharibifu wa mabomba ya Nord Stream 1 and 2 kwa vibaraka wake kwa maana ya taifa la Ukraine. Msemaji wa Baraza la Usalama la Kitaifa wa Marekani John Kirby aliwaambia waandishi wa habari kwamba hatatoa maoni kuhusu ripoti ya Wall Street Journal ambayo inadai kwamba hao watu wa Marekani walihusika kufanya shambulizi katika eneo hilo la Nord Stream, lakini wao wameisakizia Ukraine. Antonov alizungumza kwenye ukurasa wa Telegram leo Ijumaa akisema kwamba ukimya wa Washington kuhusu suala hilo ni kiashiria na inafanana na uhalali au uhalalishaji wa siri wa ugaidi hata inapohusu maeneo ya washirika wao wenyewe, na kuongeza kwamba kwa hakika Marekani imekuwa ikitoa mchango mkubwa hasa katika uvamizi wa Ukraine kwenye maeneo mbalimbali. Ifahamike Jumatano Wall Street Journal waliripoti kwamba lile bomba ambalo au shambulizi la mwaka 2022 ambalo liliharibu miundombinu muhimu ya nishati lililojengwa ili kusafirisha gesi ya Urusi kwenda Ujerumani na Ulaya Magharibi liliandaliwa na kundi la makamanda wa kijeshi pamoja na wafanyabiashara wa pale Ukraine. Kwa mujibu wa vyanzo vya habari, inadaiwa kwamba kiongozi wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky alikubaliana na operation hiyo mwanzoni, na inasemekana baadaye alijaribu kusitisha kufuatia shinikizo kutoka CIA, lakini kamanda mkuu wa nchi hiyo wakati huo Valery Zaluzhny alimwambia kuwa ilikuwa wamechelewa kufanya hivyo, kwani kikundi cha uharibifu kilikuwa tayari kimeshatumwa na hakukuwa na njia ya kuweza kuzuia mashambulizi katika eneo hilo. Na mnamo Februari 2022, Rais wa Marekani Joe Biden alionya waziwazi kwamba kama Russia itaanzisha operation ya kijeshi dhidi ya Ukraine, basi wao watakuwa, yani hakutakuwa tena na ile Nord Stream 2, na alisema wataimaliza. Na baadaye ni kweli hao hiyo Nord Stream 2 pamoja na Nord Stream 1 zote zilishambuliwa. Sasa Urusi wenyewe wamesema kitendo ambacho kinafanywa na hao wa Marekani si kitendo sahihi, kwa sababu wanaweza wakapata majibu ambayo ni tofauti zaidi. Na kwingineko ni kule katika eneo la pale Kursk. Najua wengi mnatamani kujua nini ambacho kinaendelea kule Kursk. Moja kati ya eneo ambalo limekuwa kwenye spotlight kwa muda kama wa zaidi ya wiki moja au wiki mbili ni kwamba kumekuwa na taarifa ambazo zinaendelea hasa katika eneo lile la Kursk, na taarifa hizo ni zile ambazo nyingine ni zile ambazo zinatengenezwa na hao wa magharibi, Western media, lakini pia nyingine ni zile ambazo zinatengenezwa tu kwa ajili ya kuvuruga kile ambacho kinaendelea katika eneo hilo la pale Kursk. Sasa kwa mujibu wa taarifa ambazo niko nazo hapa, ambazo ni taarifa sahihi juu ya kile ambacho kinaendelea huko ni hivi. Kwa hivi sasa hali ya kijeshi katika mkoa wa Kursk ambao upo pale Russia inaendelea kuwa tete, na bado tumeona kumekuwa na uvamizi wa piga ni kupige kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Sasa kuna taarifa kadhaa ambazo nimekuletea. Moja ni kuhusiana na huo uvamizi wa Ukraine, ambapo Ukraine walianzisha uvamizi katika mkoa wa Kursk ambao wameonekana kuwa na mafanikio kwa kiasi fulani, lakini bado inadaiwa kwamba Ukraine hawajafanikiwa kudhibiti maeneo ambayo walikuwa wanataka kuyadhibiti. Lengo kuu la uvamizi huu ilikuwa ni pamoja na kuharibu miundombinu ya kijeshi ya Urusi, lakini pia kuathiri uwezo wake wa kijeshi katika eneo hilo. Lakini pia sehemu ya mpango wa Ukraine ilikuwa ni kujaribu kuongeza mashambulizi dhidi ya maeneo ya ndani ya Urusi ili kupunguza rasilimali za kijeshi au kuongeza shinikizo katika serikali ya Moscow. Athari zake zimekuwa ni kubwa kwa sababu uvamizi huu umeathiri sana hali ya maisha kwa wananchi wa pale Kursk, Huku mamlaka za Urusi zikiharakisha kuchukua hatua kuwaokoa wananchi ambao wanaishi katika eneo hilo. Taarifa za hivi karibuni zinaonyesha kwamba katika uvamizi huo kumekuwa na vifo pamoja na majeruhi, lakini mashambulizi yamekuwa yakilenga maeneo ya kijeshi pamoja na miundombinu muhimu. Russia imekuwa ikijibu mashambulizi hayo, ambapo kwenye mkoa huo hadi hivi sasa inatajwa kwamba zaidi ya wapiganaji mamluki wa kimagharibi pamoja na wale Ukraine 2000 wamefariki dunia katika eneo hilo, lakini raia wa kawaida wasiopungua 12 wameuawa. Na Ukraine imeendelea kupokea msaada wa kijeshi kutoka kwa washirika wake ukiongozwa na Marekani, na msaada ambao wanaopokea ni pamoja na vifaa vya kivita, makombora, na hii ili kuimarisha uwezo wao wa kupigana kuendelea katika eneo hilo. Uvamizi huu umeendelea kuleta mabadiliko katika hali ya kisiasa na kijeshi katika eneo la Mashariki Ulaya, ambapo uvamizi wa Kursk umeongeza shinikizo kwa serikali ya Urusi kupeleka vikosi vingi zaidi katika eneo hilo. Na taarifa ambazo tumezipokea usiku wa kuamkia leo ni kwamba Ukraine wamepoteza wapiganaji wengi sana kwa sababu wamekuwa wamelundikana sehemu moja wakipatiwa mafunzo, na Urusi walifanikiwa kujua sehemu ambapo wapo wanajeshi hao, na mwisho wa siku wakafanya mashambulizi makubwa ambayo yamepelekea vifo vya wapiganaji wengi sana mamluki wa magharibi pamoja na wale wa Ukraine. Taarifa zaidi za idadi ya watu ambao wamefariki dunia tutakuja kuzileta hapa hapo baadaye pindi tutakapopata takwimu sahihi juu ya idadi ya wale ambao wamefariki dunia.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.